Vipi jingo lao umeisikia ni Sanaa Yangu ndo kipindi hewani, na kama ndo umejumuika nasi, mimi ni wako Nera Zakatsa. Karibu kwenye kipindi cha Sanaa Yangu. Tufuate pale kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, yote ikiwa ni HLC TV. Na kama ni msanii ambao ni chipkizi, upcoming artist, this is the show that you need to be following. Kama unataka kujumuika nasi kwenye hii kipindi, kuna nambari hapo hivyo ya WhatsApp, unaweza uka text hapo hivyo ama kwa tweet kwenye Twitter, ama pia unaweza tufuatilia kwa Facebook ukatuambia kwamba unataka kuja kututembelea kwenye studio zetu, na mimi bila shaka nitakuja pale ambapo upo. Hii leo kwenye studio tuko na an upcoming artist ama ni artist ambaye amekuwa kwenye industry for some time. Karibu kwenye studio zetu leo.
Asante sana.
Na nimekuwa nikikusikia kwenye mitaa ya Busia, nimekusikia sana.
Aha.
Naam, karibu tu kwenye studio uweze kuambia watu majina yako ni nani.
Kwa majina kamili mnajulikana kama Samuel Mtash Omutso, na ile jina ambayo inajulikana sana, jina ya sanaa, naitwa kama Mwami Papa. Mwami Papa. Watu wanapenda kuweka O, lakini haiwekwi O. Ni Mwami Papa without O.
Mwami, mbona umetoa O?
Mwami. Kufuatana na huku kwetu, Waluhya wa kwetu, sisi tunaita Mwami, hatuiti Omwami. Yeah.
Na nimesikia ukisema kwamba Mtash.
Yeah, Mtash.
Mtash jina lako halisi ama bado ni jina la mtaani?
Ni jina halisi. Watu wanapenda kufikiria kwamba ni jina la mkato, lakini si la mkato, ni jina halisi kabisa. Aha.
Omwami umetokea wapi? Chimbuko lako ni wapi?
Huyu ni kijana mdogo bado, kijana ambaye anakuwa katika sanaa, na ni kijana ambaye anatokea sehemu moja inaitwa Bumala.
Bumala.
Ukifika Bujumba, aha, basi hapo chini kuna kijiji kidogo kinaitwa Kengo. Aha.
Na mafans wa Bumala tumewakilisha kabisa.
Hapo. Aha.
Tumewakilisha watu wa Bumala.
Kabisa sana tena.
Najua kwamba mnatazama sana. So umetokea Bumala.
Mimi nimetokea Bumala.
Labda masomo kidogo umesomea wapi?
Shule ya msingi nilianzia kule Nairobi, wakati babangu alikuwa kule, lakini kwa sababu ya maisha nikarudishwa huko nyumbani, nikaingia shule inaitwa Buhwaku Primary. Nimesoma Buhwaku, nimetoka Buhwaku nimeingia Bujumba.
Lakini Waluhya tuna majina kweli. Nasikia Bohwaku, sijui Bunini.
Aha. Ndio maana unasikia Mtash, Buhwaku, Bujumba, Bumala, kila kitu ni bubu.
Bu bu bu.
Bubu mpaka Busia ni bu.
Sasa hiyo ndio brand yetu Waluhya sasa.
Hiyo ni brandi tu sasa.
Na
Nikaingia shule ya upili, nikaingia Bujumba. Nimesoma hapo Bujumba, nikamalizia hapo Bujumba. Bujumba nimekuwa kwa sanaa pia, na nimekuwa chairman wa Journalism Club for 2 years, from 3 and 4. Yeah. So nikamaliza hapo, nikatoka hapo, nikaingia chuo kikuu Masinde Muliro, na nimefanya Bachelor of Education Arts. Yeah. Mwalimu wa business Kiswahili
Mwalimu. Biashara.
na Kiswahili, biashara na lugha.
So
Sasa hii lugha naizungumza hii nimesomea.
umesomea.
Aha.
So kuact hii kufanya ni the acting na masomo, ulikuwa unakuza hizo talents at the same time ama?
Unajua tukifanya Kiswahili kuna kitengo cha Kiswahili ambacho ni fasihi. Na fasihi wanasema kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Na katika fasihi kuna mambo mengi.
Kabisa.
Ushanipata. Ndani ya fasihi kuna nyimbo, kuna mashairi, kuna uigizaji. Kwa hivyo mimi niliamua kuchukua hilo tawi la uigizaji. Nikasema hapa sitoki. Aha.
Naam, kwa wale ambao ndio wanajumuika nasi tuna Omwami, tusema ni Mwami, sio Omwami. Tuna Omwami kwenye studio, amesema anafanya comedy, you do comedy.
Aha. I do comedy.
Besides being a teacher, you're also a comedian.
A comedian.
Amesema anafanya hao mambo. Kama ndio umejumuika nasi, unaweza kutufuatilia tu kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na pale YouTube pia. Ukarusha comment zako, na iwapo una swali ama uko na any question concerning ama unataka kumuuliza Omwami swali lolote lile, bado unaweza uka drop that question.
Aha.
So nimeona kwamba hii safari ya kuigiza ni kitu ambacho ulikianza ukiwa high school.
Aha.
Umesema ulikuwa chairman, Journalism Club.
Wa Journalism Club.
So hapo ndo ilikuwa ina grow, si kitu nyuma amka tu siku moja ukaanza.
Si kitu ambayo nimeamka siku moja nikaanza, na pia mimi mwenyewe sikujua itafika wakati huu nifanye. Manake nikiwa shule nilikuwa na malengo tofauti. Nilikuwa na malengo ya kukuwa pilot. Yaani ilikuwa malengo yangu pilot. But unajua sasa ukifika shule kusoma, halafu kuna matokeo na kuna ile matokeo ambayo yanahitaji ukuwa unafanya kitu fulani, ushaona?
Ehe.
Ndio hivyo nikajipata niko katika chuo kikuu na nasoma walimu. Na nasomea walimu.
Unasomea walimu. Lakini usio na shaka kwa sababu hata pia mimi nilikuwa nataka siku moja pia niwe rubani.
Aha. Aha.
Lakini saa naweza sema yote tu ni mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu ya
Na labda Mungu alikuwa anajua mbona nataka tuwe kwa media, akataka uwe mwalimu.
wanasema mwanadamu anapanga na Mungu pia anafanya nini?
Mungu pia yapanga tu.
Na mpango ya Mungu huwezi pangua. Aha.
Lakini mimi nimefurahia sana kuona you are really progressing kwa hii industry despite ulikuwa unataka kwa pilot, still bado una make it kwa hii industry ingine.
Mhm. Kwa hii industry.
So watu ambao wanakutazama wakisema, ukisikia Omwami ni wakitaka labda kukupata ama kuona kazi ambayo unaifanya.
Ukitaka kupata Mwami Papa, ingia YouTube. Search Mwami Papa Comedy. Mwami Papa Comedy. Itakuletea kazi yangu yote hapo. Kama uweze nipata hapo, ingia Facebook. Facebook najulikana pia kama Mwami Papa Comedy. Utanipata hapo hapo. Twitter, Mwami Papa Comedy. Instagram, Mwami Papa Comedy. So ni Mwami Papa Comedy kila mahali. Wewe weka tu Mwami Papa Comedy popote ulipo, Google wapi, utanipata niko hapo na kazi yangu iko hapo.
Hii industry umekaa kwa muda upi?
Industry sasa ni huu ni mwezi wa tatu. Yeah, mwezi wa tatu.
Mwezi wa 3 na already.
Mimi mwenyewe nikianza kukaa mbele ya kamera. Ni miezi 3.
Manzee, na venye umeshateka mji kabisa.
Nimeteka mji manake unajua kabla ufanye kitu kuna ule msukumo. Manake mimi nimekuwa na wenzangu, tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mengi. Inafika mahali mko katika kikundi fulani, unajipata unaongea na wenzako, wenzako wanacheka. Unaanza kushangaa watu wanacheka nini? Nakwambia, hey, hiyo kitu umesema imeweza. Sasa hii kitu mimi mwenyewe naizungumza hapa, ni vipi nitaihifadhi? Na ni vipi itafikia ule mtu ambaye hatuko naye hapa? Unaona? So nikaamua, acha nijaribu nikae mbele ya kamera.
Uende kwa kamera sasa.
Ende mbele ya kamera nione naweza fanya nini. Kazi yangu ya kwanza nilifanya, nilipata heko sana. Kaniambia bana unaweza fanya tena. Kwa hivyo sijakufa moyo. Nina moyo bado wa kufanya zaidi ya kile ambacho nakifanya. Na pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kipawa ambacho amenipa. Nadhani katika daftari langu nimeandika baadhi ya hizi vitu nimeziandika, lakini mimi mwenyewe sijaweza kuzicheza. Kwa sababu nikifika wakati wa kucheza nataka nicheze ile iko kwenye kitabu, lakini tena bado niko na ile iko ndani ya kichwa. Sana una ile iko kwa kitabu kwanza ni hifadhi, nicheze ile ambayo iko ndani ya kichwa, ndo siku ambayo nitasahau niende kwenye kitabu nicheze ile iko kwenye kitabu. Yaani nashukuru Mungu kwa hicho kipawa sana.
Labda kuna wasanii ambao unashirikiana nao katika hii.
Niko na wasanii wengi sana nashirikiana nao. Kwanza kabisa nashirikiana na MC Tonde, na namshukuru sana manake ndipo nianze, alianza na yeye MC Tonde.
MC Tonde. Ehe.
Namshukuru sana. Nashukuru sana Kombo Skits. Pia nimekuwa naye Anyango Lupanga, nimepiga naye show kadhaa, nashukuru pia. Abunery Comedies, siwezi mwacha nyuma.
Oh, Abneri namfahamu kabisa.
Abneri. Sasa Abneri ndio partner. Unaona filamu mingi sana nimecheza naye kama partner wangu na tumepata kusikizana sana katika kila shirikiano ambayo tumefanya. Yeah.
Najua Abneri amenifurahisha sana kazi ambayo anaifanya. Ni mwigizaji, yani amebobea sana.
Aha. Aha.
Na nimekuwa nikitizama filamu ambayo pia mmeshirikiana naye pia. Ni filamu ambayo pia ni cheshi.
Mhm.
Ni ya kufana zaidi. Kama uko pale nyumbani unatazama, unaweza ukaingia tu pale YouTube wakaangalia some of those clips, si ndio?
Yeah, yeah.
Yeah, so kuna hii yenye nimeona umeifanya, ilikuwa inasema aje?
Mwami Papa alivyoponea chupuchupu.
Ya ulivyoponea chupuchupu.
Hebu kijana kuja hapa. Mahali unapita hapo kuna njia?
Mzee, nimekuwa tu shughuli.
Nauliza hapo napita kuna njia?
Ni shughuli tu.
Shughuli gani?
Nimekuwa tu shughuli, nimekuwa tu ni shughuli moja mbili nilikuwa niende nifanye kule. Na ukani.
We kijana, usipowachana na msichana wangu nitakuumiza.
Msichana yupi mzee?
Yule umoja tu ambaye niko naye.
Mimi na msichana wako?
Wewe.
Mzee unakosea.
Nakosea?
Unakosea. Mzee unakosea.
Siku za mwizi na 40.
Mzee unakosea.
Sawa, nitakupata.
Aneke! Vipi?
Poa.
Za kushinda?
Ni poa tu.
Eh? Unajua nini? Babako ana shida na mimi.
Kwa nini?
Ananiambia ati mimi sijui namfanya mimi mtoto wake. Anataka kunipiga.
Na hata huko nyumbani amenizushia.
Unajua karibu aniaibishe kule njiani. Eh? Ananiambia tu kuna kile kitu ambacho kinaendelea kati yangu na wewe. Na nimemkataza hamna chochote.
Nakwambia siku hizi amenikazia nyumbani hata sitoki.
Unajua ni nini? Sikuachi hapa. Sikuachi.
Tunaenda na wewe.
Mombasa mwenyewe. Utaoga maji baridi. Baridi nyifu nyifu.
Tunaenda Mombasa.
Maji yametulia.
Jesus Christ.
Hey.
Tunaenda Mombasa.
Jehova. Unaona sasa hapa kwa barabara? Sizitaki. Ni wapi atatupata Mombasa?
Hawezi tupata.
Tunakuoga maji baridi.
Tunakuogelea maji.
Tunaogelea. Muogeleo. Unaelewa?
Naelewa.
Jesus Christ. Hey, Jehova.
Niko na furaha.
Hii ndio raha babaka anataka kuninyima. Babaka ana wivu.
Babangu siku hizi amekuwa mkali.
Nafikiri utaishi na yeye hapa miaka zote.
Na yeye na ananikazia maisha.
Hapana. Si mama yako pia alitoka kwao akaja hapa.
Ninajua naenda na wewe.
Na wewe pia utoke hapa uende kwe.
Nenda kwangu.
Shida iko wapi? Asituletee ya ovyo.
Asitubebee.
Asitubebee.
Lakini ni mkali, akikupata hapa amekuwa amefoka.
Hakuna. Si umesema umemwepa?
Nimemwepa, nimemwacha kwa nyumba.
Unakuwa mwangalifu.
Haizi kuja chakuwa na uoga. Sasa leo unanipeleka wapi?
Leo unataka kwenda wapi?
Nataka kwenda na wewe.
Dunga kingine hapa. Dunga kingine.
Nataka kwenda na
Jehova.
mimi, nataka kwenda na wewe.
Roho zikarabobo zikaraba.
Nataka kwenda na wewe mimi.
Ya mwisho. Simba wa Yuda.
Papa. Lakini ulikuwa mwimbaji, nataka uniimbie.
Mtoto kama wewe. Nyimbo niko nazo 100.
Wimbo tu. Niimbie tu kamoja.
Kwa hizo nyimbo zangu zote 100 nataka tu moja.
Zote moja.
Bwana sema ngoma mapenzi kiatu kikikubana kimekubana, lakini sijafosi mapenzi, mwisho tukaja gombana.
Hey! Hey, hey. Unaimba poa.
Jungeko hapa tena.
Sasa mimi nataka kwenda na wewe nyumbani.
Jesus Christ. Zikarabobo zikaraba.
Sasa mimi nataka kwenda na wewe nyumbani.
Simba wa Yuda. Kwetu. Leo
Leo nataka kwenda na wewe.
sikuachi. Sikuachi leo. Taso hanuchola leo sikuachi.
Keti hapo.
Twende. Taso hanuchola.
Twende baba akuje, twende.
Sijali una mimi. Una were akaba. Yesu Kristo. Zikarabobo. Zikaraba.
So unajua katika maisha, mpenzi mtazamaji, kuna ule wakati ambao unaponea chupuchupu.
Aha.
Unapatwa between two rocks. Kuescape, hiyo ndio saa ile kuponea chupuchupu.
Hiyo kuponea chupuchupu.
Yaani njia panda, tunasema njia panda, kwenye njia panda.
Njia panda.
Yaani umepatikana kwenye njia panda. So nimeona kwamba kwenye hiyo filamu uliponea chupuchupu.
Aha.
Labda unajua kuna mtazamaji anashinda. Labda uelezee tu kidogo.
Unajua wakati nilitoa hiyo filamu watu walianza kusema ulifikiriaje ukafika kucheza hii kitu hivi na ishai kutendekea? Nikamwambia hapana, lakini mambo haya yapo, kwa sababu mimi nafanya kile kitu ambacho kinafanyika.
Katika jamii.
Ina affect kwenye, iko kwenye society kabisa.
Aha. Katika jamii.
Ehe.
Na ni msichana nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa na uhusiano na yeye.
Mm.
Lakini baba yake hakutaka mahusiano yetu. Manake mimi sikuwa mwenye niko na hela na alitaka msichana wake apate mwanaume ambaye ana nini? Ana hela.
Ana mihela kidogo.
So nilitaka nijitoe nimkataze, yani asione kwamba mimi nachukua msichana wake.
Mm.
Unaona? Lakini sasa yeye akanionya.
Mm.
Akaniambia ile siku nitakupata, ah, utakiona cha mtema kuni.
Mm.
So mimi nikajaribu kukataa.
Mm.
Huo wakati nilikuwa naenda huko kumtafuta huyo msichana.
Naam.
Ehe, na babake alikuwa anaondoka, yeye anatoka. Na nilijua anaondoka.
Mm.
So kwa hivyo elekea wapi?
Ndio maana anakuuliza uelekea wapi? Eh.
Maana hiyo ni njia inaelekea wapi?
Sababu yeye anafahamu kabisa unaenda kumwona msichana wake.
Kwake. Ehe.
Lakini sasa kuza wewe uelekea wapi? Unaenda wapi wewe? Sasa anakuuliza kwenda kuona, unamwambia amefahamu ya kwamba unaenda kuona msichana wake.
Kwa msichana wake. Ehe.
Lakini sasa anakuuliza, unaona unasema hapana, msichana wako.
Mimi simjui.
Eh.
Na ni kama amekosea. Ah, si mimi.
Amekosea kabisa. Lakini ni kazi bora.
So ilibidi mzee alikokuwa akienda aliahirisha hiyo safari.
Mm. Mm.
Arejea aone ni kweli huyu jamaa.
Mm.
Hasa kukuja akapata ni mimi.
Eh. Lakini
Na mzee alikuwa na silaha pia kwa mkononi. Ah, panga.
haukuwa na ufahamu ya kwamba atarudi.
Ah, sikuwa na ufahamu. Hata msichana mwenyewe alikuwa ameniambia nisikuwe na wasiwasi, mambo iko sawa.
Eh. Mm.
Mzee yuko, we tulia, mimi nimemwepa.
Mm.
Unaona?
Lakini si wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Sasa ule wakati ambao ulikuwa unarejea nyumbani ama ulikuwa unaenda kwa kina msichana kwenda kumuona, ukakutana na babake mzazi na akakuuliza masuala kuhusiana na kile ambacho ulikuwa unaenda kufanya na akakuonya usiende huko hivyo, lakini wewe bado ukawa tuna hiyo courage, confidence ya kuendelea kwenda.
Aha. Aha. Msichana wake. Na akanionya. Aha. Sasa dalili ya mvua ni mawingu, lakini sasa wakati huo haukuwa wakati wa msimu wa masika, ulikuwa msimu wa kiangazi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mvua ilikuwa ya kushtukia.
Mm. Ilikuwa ni ya kushtukia tu.
Ai, mvua ilikuwa ni ya kushtukia wakati wa kiangazi.
Eh. Eh.
Unaona? Sasa mimi nilijua hapa nimefaulu.
Mhm.
Dalili ya mvua haikuwepo.
Mm.
Yeah. Mawingu yalitanda kitambo kisha yakapotea.
Mm.
Ushaona? Sasa ni kiangazi tu. Kwa hivyo
Sasa nikuulize swali, kama labda huo upanga ungeweza labda kunasa labda alipotupa huo upanga hivi ukakuna ama labda ukukate labda.
aha. Aha. Mm. Ndo maana hiyo title iliandikwa kuponea chupuchupu.
Mm. Mm.
Yaani sikunaswa.
Mm. Na ulikuwa umesema kwamba ni mwalimu wa fasihi. Na najua kwamba utunzi, tukirudi kwenye utunzi, kuna hiyo creativity.
Aha. Aha, kuna creativity ya.
Mm. So hawezi ukatunga tu labda huo upanga umkate mtu labda.
Ah, unajua huu upanga maanake kuna part 2 inakuja.
Eh. Mm.
Kwa hivyo upanga ukinipata mimi inamaanisha imeisha.
Mm.
Hamna part 2, lakini kuna part 2 inakuja.
Oh.
Yeah, sasa part 2 itakuwa ni sasa huyo baba anakuja kumenyana na mzazi wangu nyumba.
Oh, so tungojee part 2.
Aha. Part 2 inakuja.
Kama part 1 ilikuwa imefana hivyo, sasa part 2 nayo itakuwa sasa ndo moto zaidi.
Sasa part 2 nayo ni kali.
Itakuwa kali zaidi.
Ah, kali.
Yeah, naam, ni kazi.
Aha.
So apart from pia kuwa comedian, wewe ni mtunzi pia ama
Mimi pia ni mtunzi.
unaandika hizo comedies pia.
Naziandika ziko kwenye kitabu nimezihifadhi. Zipo.
Kazi nzuri kweli.
Aha.
Natumai kwamba pia watazamaji wameweza najua kuna wale ambao wanafuatilia, kuna wale wenye wako kwa TV, kuna wale ambao pia wako kwa YouTube pale ndani, wataweza kuona baadhi tu ambao kazi ambayo unaifanya.
Wanafanya. Asante.
So now that you are a teacher, wewe ni mwalimu, so unamudu aje kwa nini walimu na comedy?
Unajua hii kitu nimechukulia kwa two way traffic.
Mhm.
Na nime learn how to balance the two.
Mm.
You know, once you're a teacher, you have responsibilities to carry.
Mm.
Yeah. You are the mirror of the community, not only the community, but the whole world.
Mm.
Kwa sababu hata huyo comedian anapita kwa mikono yangu, huyo mwizi anapita kwa mikono yangu.
And the entire world. Mm.
Unapata huyo wewe mwenyewe mtangazaji unapita kwa hiyo hiyo mikono. Kwa hivyo mimi ni mtu nimeshika dunia mzima.
Kabisa.
Sasa nimetoka kushika community, the whole world.
Mm.
Na mimi sasa si kioo cha jamii, mimi ni kioo cha dunia nzima.
Mm.
Maanake kuna vipaji vingi sana. Ukiwa na wanafunzi, kati ya wanafunzi kuna vipaji, kuna ule mwimbaji, kuna mchezaji, bado kuna ule anataka kuwa mwalimu kama wewe.
Mm. Kuna mwalimu, kuna mwimbaji. Mm.
Kila mtu yuko pale. Ushanipata. So unafanya hii kitu inakuwa ni two way traffic.
Mm. Mm.
So ikiwa ni two way traffic, unaibalance aje?
Kuenda na kurudi. Mimi ni mwalimu, sawa, mimi ni mwalimu. Halafu hii sanaa hii unaifanya kivipi? So mimi nimechukulia hii sanaa kwamba that free time yenye mimi niko nayo. Maana sisema nachukua full time naiweka kwenye sanaa. Niko na free time. So during this free time,
Hapo sasa ndo unafanya fanya 1 2 3.
unafanya fanya 1 2 3 kando na huo mwalimu.
Eh.
Yeah.
Now that you're a teacher, una mentor wanafunzi huko nyumba pale shuleni. So kuna baadhi ya wanafunzi ambao una mentor in terms of comedy.
Yeah, ninao. Hata katika crew yangu ninao wale ambao nimefunza, wako hapo. Nawafundisha hiyo hiyo kazi. Ndio maana pia ikifika siku moja asiniite tu mwalimu peke yake.
Now that you're a teacher, a comedian. So comedy na class, najua wanafunzi yaani mwalimu mcheshi darasani, so how is the reaction kwa wanafunzi?
Unajua kuna wakati hata kuna mwalimu yeye anafunza kemia. Mimi nafunza Kiswahili. So inafika wakati mpaka anabidi tuna swap lessons. Yeye atangulie. Maanake mimi nikitangulia watoto watacheka, watoto watakuwa na furaha.
Naam.
Alafu yeye akiingia na chemistry mood ina change.
Oh, mood ina change.
Aha. So hataki mimi nimtangulie.
Eh.
Yeye atangulie kwanza.
Oh, eh.
Ndipo mimi nifanye nini? Nije.
Oh, sababu ukija utakuwa umeweka muda hapo 100.
Aha.
So yeye akirudi now that so wanafunzi wanasema sisi tunataka mwalimu fulani akuje.
Anaua hiyo mood. Sasa hata akiingia darasani wanamwambia mwalimu ni Kiswahili. Ni Kiswahili na umeleta chemistry.
Eh. It's a bit challenging kidogo.
Yeah, it's a bit challenging na pia inafika wakati you use what you have to deliver.
Eh.
Aha. Sana sana kama Kiswahili. Unapata kwamba hicho Kiswahili wakati unafunza kuna mambo mengi ambayo unafaa kupeana mifano, na mifano ambayo unapeana ni ipi? Sasa unatumia wewe mwenyewe kama ule mfano ndio mwanafunzi aweze kufanya nini?
Aweze kuelewa kabisa.
Kuelewa. Aha. So unapata kwamba una deliver 100%.
Kabisa.
Aha.
Now, in the next like coming 3 years, where do you see yourself in terms of comedy?
A great person.
Yeah.
I'm seeing myself kama ni miezi 3 tu. Miezi 3.
Miezi 3 lakini umefika.
Na sasa hivi niko na almost 15,000 viewers miezi 3. Yeah, and it's just within Bumala. Sijaenda beyond hapo. Sasa nikitoka beyond hapo,
Utakuwa umefika the greater heights.
nitakuwa nimefika.
Na kuna hawa vijana ambao wanataka kuingia kwenye hii sanaa ya kuigiza.
Aha.
Wewe unaweza ukawapatia wasia gani?
Kazi ni kujituma. Hakuna kitu ambacho unaweza fanya bila kujituma. Ni kujituma kwanza, bidii yako. Ni nini unataka, nini unahitaji. Kwa hivyo ukishajua lengo lako ni lipi na uwe na hiyo bidii, utapata. Utapata. Maana hata mimi nikianza nianza na mmoja.
Ulianza na mmoja.
First viewer. Aha. Mpaka unakuja unapata unasonga.
Na haukuwa umetueleza kama kwamba uko na production group yako ama you work under somebody.
Niko na production group yangu, Mwami Papa Comedy. Hiyo ni production tu yangu, Mwami Papa Comedy. Na niko na crew, but hiyo crew sijaanza kuingiza kufanya nini? Kwanza kuigiza. Kwa sababu gani? Nataka kwanza I establish myself. Sitaki mtu akuje aanze kustrain. I establish myself, we have a source, then transport, what, eating and what is easy. So mtu akikuja tu anajua hapa nimekuja kufanya nini? Kutoa talent, sijakuja kustruggle. Unaona? Wacha kwanza mimi ni struggle kwa sababu yao wao. Alafu sasa wao wakija wapate kufanya nini? Kufaidika na mimi tukiwa pamoja.
Naam, naona mwelekezi wangu Wayengo ananiambia kwamba muda haunasi kabisa. Kuna hii comedy ya mwisho ambayo ulikuwa ya Tom and Jerry.
Tom and Jerry.
Labda kwa dakika moja tu labda utupatie uhondo kidogo alafu tumalize kipindi.
Kuhusiana na Tom and Jerry ni comedy ambayo nimepiga na Abneri. Na tumepiga kama mandugu wawili. Hao mandugu ni wale mandugu ambao wanafanya kitu ambacho mwingine hataki na mwingine anafanya ambacho mwingine hataki. Kwa hivyo hawasikizani. Lakini mandugu ambao wanaishi pamoja, wanakula pamoja, wamezaliwa pamoja, lakini vitu ambavyo wanafanya haziendani na hazipatani.
Haziendani.
Unaona? Lakini bado ni watu wanakula pamoja. Unaona? So ni kitu tumejenga, imekuwa ni kama episodes. Sasa hizi tumeshapiga episode 2, tunaenda kupiga episode 3.
Yeah.
But zote ukiziangalia, episode 2 tumeipiga hatujasikizana kabisa. Maana kuna ule msichana ambaye tulifanya tukakosana mara ya kwanza, akija sikukubali Abneri awe naye.
Yeah.
Kwa hivyo tena ametufuata kwa mjomba wetu. Tena bado sijakubali. Nimwagonganisha, nimesema Abneri ana ugonjwa wa ukimwi, Msichana nikaambia Abunery, msichana wako ana mimba na amesema usimuongeleshe, usimpigie simu.
Eh.
So wakati anakuja kukutana na mimi, mimi namwambia hiyo maneno yenu mimi sijui.
Ehe. Sifahamu kabisa.
Sifahamu kabisa.
Ehe.
Yaani nimekaa kuwagonganisha kabisa wasisikizane.
Mm.
Unaona? Licha ya kwamba sisi ni mandugu na tunapatana, lakini tena hatupatani. Yeah.
Naam. Kuna hiyo point ya kuana uana.
Kulikuwa na nilijaribu kumuua, maanake tulikuwa tumeahidiana. Yeye alisema wiki 2 hazitaisha kabla hajanimaliza. Na mimi pia nikamwambia mimi sasa ndo baba yao kwa madawa.
Mhm. Mm.
So alikuwa anakunywa pombe na rafiki yake akamsindikiza. Wakati mimi nakuja napata alikuwa anakunywa pombe na bado hajaimalizia.
Niroge ni kuroge.
Niroge nikuroge. Nikaweka sumu nikaonja, nikaona hii sumu haijatosha. Nikaongeza tena. Tena kuonja nikaona bado.
Yaani unaweka sumu bado pia unaionja.
Nihakikishe kweli itamuua.
Ehe.
Sasa kama bado naiweka hivi nikikunywa, ikanilemea.
Eh, bado.
Sasa alipokuja akajua huyu amekunywa pombe yangu imemlemea.
Naam.
Yeye pia akafanya nini?
Mhm.
Akakunywa tu hiyo hiyo pombe bado akingoja kufanya nini? Kwenda kuchukua panga kuja nifanye nini?
Eh.
Aniue. Na ndio hivyo tukaenda sisi wote.
Sasa ilikuwa niroge nikuroge, alafu sasa ikakuwa mmerogana sasa.
Tulikuwa tumerogana.
Eh. Naam, ni kazi ambayo imeenda jikoni ikapikwa na ikapikika kweli.
Ikapikika.
Mm. Naam, muda umeyoma sana. Tukimaliza tu utupatie social media platform zako, unajua ulikuwa umezitaja awali, itakuwa bora zaidi ukirudia kwa ile ambayo wale mafans ambao pia wanataka kukuona.
Venye nimesema tu katika mtandao YouTube channel, hapo ni mahali ambapo napatikana sana. Video zangu ziko hapo zote. Mwami Papa Comedy. Usiweke O, ukiweka O italeta mtu mwingine. Ni Mwami Papa Comedy.
Mhm.
Ukishaandika Mwami Papa Comedy una subscribe hiyo channel.
Naam.
Ukisha subscribe video ziko hapo. Comment. Niambie tu nimekucheki mahali mazee, ni promoter hapo.
Mm.
We type nini, comment tu hapo, like. Ukishamaliza kulike, kama unaweza share pia, una share majamaa pia waone ama vipi. Then hizo platform zingine zote, Facebook, Twitter, WhatsApp, wapi, ni Mwami Papa Comedy. Hivyo tu.
Nimeshukuru sana. It has been fantastic kuwa na wewe kwenye studio.
Nashukuru hata mimi. Asante.
Next time pia bado tutakuita tu mahala papa hapa hivi.
Aha.
Naam.
Na najua nitakuja kama kuna changes.
Kabisa. Na itakuwa kwamba Mungu atakupeleka to that new level.
Aha.
Ni maisha kila siku tunapiga hatua tu pole pole.
Watu ni hivyo tu.
Naam, tutakutana next week the same place, same time. It's been your favorite show, Sanaa Yangu. Na next week labda kama ni msanii uko pale nyumbani unataka kufika kwenye studio, just tupigie, tutakuwa na wewe papa hapa hivi. Thanks a lot for Mwami kufika kwenye studio.
Asante.
Mwami, najua mi wengi wananiita Umwami na wewe ni Mwami, so ndio maana labda kuna hiyo tofauti kidogo.
Mwami. Oh, Mwami. Mwami. Tofauti. Aha.
Naam, thank you so much kutazama hii kipindi. Let's meet next week, same place, same time.